Shajara kama ambavyo tulikujuza mapema hii leo. Leo ni siku ya kimataifa ya kufahamu kuhusu kusoma na kuandika kwa maana ya World Literacy Day, na imetengenezwa ama imetengwa kwa ajili ya kufahamu vyema siku hii na umuhimu wake kwa watu mbalimbali. Kabla ya kufahamu mengi, tutakuletea pia makala fupi ambayo inatanabaisha vizuri kuhusiana na siku hii ya leo, lakini tutakuwa hapa na wadau mbalimbali wa masuala ya kujifunza na masuala ya kusoma na kuandika, ikiwa pia ni vitu vya msingi sana vya kuweza kuwa navyo. Na hapa studio tuko na Michael Kamukulu ambaye ni mratibu wa Kiufunza kutoka Twaweza. Karibu sana Michael.
Asante sana.
Na kwa upande wa Dodoma tutakuwa na mwenzetu Joyce Mwakalinga akiwa pia na wanafunzi ambao wanashiriki katika mafunzo ya uandishi wa insha chini ya World Vision Tanzania, mashindano hayo ambayo pia yanashirikisha shule takriban 540 na ambao hadi sasa wanafunzi zaidi ya 30,000 waliweza kushiriki kwa kuandika insha zao. Joyce, habari kama unatupata pia kutoka huko Dodoma?
Habari ni nzuri kabisa. Mimi nakupata vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kuendeleza hiki ambacho mmekianzisha huko jijini Dar es Salaam, na moja kwa moja naamini tayari umekwisha elezea kile ambacho kinafanyika, na hapa Dodoma tunao wageni ambao tunakuwa tunazungumza nao mawili matatu kuhusiana na hiyo insha ambayo imefanyika na washindi wamepatikana, ambao iko chini ya World Vision, shirika hilo ambalo lilikuwa linajishughulisha zaidi na uandaaji wa insha hizo, lakini pia na wanafunzi ambao wamepatikana basi wako nao hapa ambao tutaweza kuzungumza nao mawili matatu.
Na Joyce, kabla
Na kwa kuanza tu
nasema kabla haujazungumza na wanafunzi hao, pengine tupate kutoka kwa mtaalam hapa studio siku hii umuhimu wake, alafu tutarejea pia kwako kusikia kutoka kwao.
Naam, Heba.
Naam, Joyce Mwakalinga kama ambavyo ametueleza, lakini kabla hatujaenda kule Dodoma, pengine utugusie hapa Michael, umuhimu wa siku hii na ni upi umuhimu wa mtu kufahamu kusoma na kuandika?
Ndio. Asante sana. Kabla ya kuongea umuhimu, tutambue labda umuhimu wa walioianzisha hii siku ambayo imeanzishwa kupitia Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO na ilisherekewa mara ya kwanza mwaka 1967. Na lengo kubwa au umuhimu wa siku hii ni kuwekea msisitizo umuhimu wa kujua kusoma na kuandika. Tukiongea kusoma na kuandika, utafikia kuandika jina lako, kusoma ABC, labda kufanya hesabu za hapa na pale. Lakini kwa nini unasoma au kwa nini unajua labda kufanya hesabu ndogo ndogo? Mfano mzuri tu ni kama ukitaka kujua kweli mwanafunzi anajua kujumlisha na kutoa, kipimo kizuri sio kumpa karatasi na kusoma, ni kumwagiza dukani ukampa hela akanunua kitu na akarudisha chenji sahihi. Hapo utajua kweli anajua kujumlisha na kutoa. Lakini huwezi ukafikia hatua hiyo kama hujui A, B, C, D, kama hujui kuandika jina lako na vitu vingine vya kawaida, kujua alama za barabarani, kujua hata kama unanunua simu ujue kusoma manyo yake. Ndio maana kuna siku hii ili tuwe na misingi sahihi, tujue kusoma na kuandika na baadaye tuyamudu maisha yetu.
Maisha yetu ya kila siku. Michael, pengine kabla tujaendelea zaidi na kutazama makala fupi ambayo itaangazia hilo,
Ndio. Ndio.
kwa miaka ya nyuma na pengine enzi za sera ya ujamaa na kujitegemea, kulikuwa kuna mpango mkakati wa kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Pengine mtu wa kawaida na hawa watoto wa sasa hivi wa Daddy I'm going to school anaweza akasikia sasa hivi akasema, wanajadili habari za kusoma na kuandika tena, kwani kuna watu hawajui kusoma na kuandika? Hali ikoje sasa hivi pengine ukilinganisha na mikakati ambayo ilikuwa huko nyuma?
Nitaiongelea kwenye engo mbili. Kuna hali ya kidunia na hali ya Tanzania.
Tanzania.
Kidunia mpaka sasa hivi ni asilimia 86 ya watu wote duniani wanaweza kusoma na kuandika. Kwa hiyo hapo unaona kuna asilimia kama 14 ya watu hawajui kusoma na kuandika.
14 hivi ya watu.
Hiyo ni duniani, sio Tanzania. Na theluthi mbili ya hao wasiojua kusoma ni wanawake kwa dunia nzima. Lakini tukija hapa Tanzania, sasa hivi tuko kwenye asilimia 77.8 Ya watu wanaojua kusoma na kuandika kwa definition yetu ya Tanzania.
Asilimia 77
Lakini pia hiyo 22 na uchafu ambao hawawezi kusoma na kuandika, wengi wao ambao ni asilimia 82 na kitu kama hicho ni wanawake. Kwa hiyo hiyo ndo hali ilivyo. Kuna kiwango kikubwa, kwa hesabu ya haraka ni kama 10, 8 kati ya 10 ya Watanzania hawajui kusoma wala kuandika, ambayo sio nzuri sana.
Na kwa nini wanawake idadi ndio inakuwa kubwa duniani na hata nchini?
Haya mambo labda kwanza niseme pia kwamba idadi kubwa hiyo pia inatoka kwenye nchi zinazoendelea. Sasa yamekuwepo mambo ya kuna historia za kiukoloni, lakini kuna mila na desturi ambazo zimekuwa zikitukandamiza. Iamini kwamba mwanamke anastahili kwenda kusoma shuleni, kwamba ni kwa nini, ni kama kupoteza. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikitembea vizazi hadi vizazi, na tatizo hili la kusoma lina uhusiano mkubwa na umaskini na pia linarithika. Kuna utafiti ambao umeonyesha kwamba watoto wanaozaliwa kwenye familia za wazazi ambao hawakusoma wana uwezekano mkubwa sana, asilimia kubwa sana ya wao kuto kumaliza shule au hata akimaliza kutamani kufanya kazi nyingine ambazo labda wazazi wao wanazifanya, kwa sababu pia hata wazazi wenyewe hawana msisitizo. Kwa hiyo wanawake inawezekana pia ni jambo swala la kihistoria.
Pengine kuliweka sawa ili kuna wakati kidogo kugusia ukasema ni kati ya 10 wangapi?
Asilimia 77.8, kwa hiyo ni 7 mpaka 8 kati ya 10.
Kwa sababu kwenye 77 kwa maana yake kati ya 7 mpaka 8 kati ya 10. Kwa maana katika 10 maana yake wawili watatu, si ndio?
Wawili watatu hivi hawawezi kusoma kwa Tanzania yetu.
Hawezi kusoma na kuandika. Hapo ndio nilikuwa nataka tuliweke sawa kidogo. Haya bana, twende tukatazame makala fupi hii. Baada ya hapo tutakuwa hapa kuendeleza mjadala huu kuhusiana na umuhimu huu, lakini pia siku hii ya kujua kusoma na kuandika duniani.
Hujambo na karibu. Utakuwa ni utani kuamini kuwa anayekusomea makala haya hajui kuandika kadhalika kusoma. Tuweke masiara kando na kwa pamoja tuimulike siku hii ya kimataifa ya kujua kusoma na kuandika, kwa kimombo Literacy Day. Ni siku inayoadhimishwa ili kuongeza ufahamu wa thamani ya uwezo wa kujua kusoma na kuandika na pia haja ya kujenga jamii yenye kuzingatia kwa ukubwa wake suala hilo kama la utu na haki ya msingi ya binadamu. Hapo awali, wazo la siku ya kimataifa ya kujua kusoma na kuandika lilipendekezwa wakati wa mkutano wa dunia uliokutanisha pamoja mawaziri wa elimu kwa ajili ya kutokomeza hali ya kutokujua kusoma na kuandika katika mkutano ulioandaliwa na Irani mwaka 1965. Mwaka uliofuatia 1966, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO ilichukua hatua hiyo na kuanzisha Septemba 8 kama siku ya kimataifa ya kuhimiza na kuhamasisha kujua kusoma na kuandika kwa lengo kuu la kukumbusha jumuiya ya kimataifa juu ya umuhimu wa kusoma na kuandika kwa watu binafsi, familia na jamii kwa ujumla. Licha ya mafanikio na hatua zilizopigwa hadi sasa, lakini changamoto za kutokujua kusoma na kuandika zinaendelea kuyakumba mamilioni ya watu, ambapo hadi sasa watu zaidi ya milioni 700 wanatajwa kutokujua kusoma na kuandika duniani kote, wengi wao wakiwa ni wanawake ambao bado hawana ujuzi wa msingi wa kusoma hata kuandika. Taifa la Tanzania limejiwekea malengo ya kufikia asilimia 100 ya vijana na watu wazima kujua kusoma na kuandika hadi ifikapo mwaka 2030. Tanzania imekuwa ikitekeleza mipango mbalimbali yenye shabaha ya kuinua kiwango cha watu kujua kusoma na kuandika. Miongoni mwa mipango hiyo kabambe ni ule ulioanzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1961 ambao unatajwa kuwa ndio uliweka misingi ya hali ya elimu nchini. Idadi kubwa ya watu ilijitokeza na kujiunga katika taasisi za mafunzo ya watu wazima. Mpango mwingine ulitekelezwa katika kipindi cha mwaka 1964 hadi mwaka 1969 na kuweka mkazo wa kuboresha na kuinua elimu ya watu wazima maarufu kama ngumbaru enzi hizo. Kupitia mipango hiyo ya uendelezaji wa elimu ya watu wazima, inaelezwa kwamba hadi kufikia miaka 1980 Tanzania ilikuwa ni moja ya nchi chache duniani ambazo idadi kubwa ya watu wake walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Katika kuadhimisha siku hii, umuhimu wake unaweza usiuone kwa ukaribu, lakini kwa mapana yake, fikiria kuhusu mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika katika karne hii ya 21, ikiwa ni mwaka 2022, tena katika ulimwengu huu wa mabadiliko na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia.
Hadi wakati mwingine, mimi ni David Wakarungi.
Makala hiyo ambayo imekujuza mengi zaidi. Awali tuliungana na wenzetu kutoka kule Dodoma. Joyce Mwakalinga, karibu sasa pia utujuze kwa upande huo, hasa ukiwa na wanafunzi hawa ambao wanashiriki katika mafunzo ya uandishi wa insha.
Shukrani sana Hilda. Hapa jijini Dodoma ninao hawa wageni ambao yuko mratibu, lakini pia ninao wanafunzi, na kwa kifupi insha hiyo ilikuwa ikihusu ndoa na mimba za utotoni, ambapo mikoa 12 kati ya 16 ambapo World Vision ipo, mashindano hayo yalifanyika na shule 540 zilishiriki na washindi 10 tayari walikwisha patikana. Kwa hivyo hii leo basi ninao wageni ambao tutakuwa tukizungumza naye kwenye eneo hilo. Ninaye Godfrey Kisemba, yeye ni mratibu wa jinsia, uchechemuzi na kampeni. Karibu sana.
Asante sana.
Na mbali naye pia ninaye Genoviva Mwakihaja, yeye ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi Jangwani iliyoko mkoani Iringa. Karibu sana mtoto mzuri. Lakini pia ninaye Arthur Joseph kutoka shule ya msingi Solia iliyoko Manyoni. Karibu sana mtoto mzuri. Basi hao ndio wageni wangu ambao nao siku ya leo. Tutaanza na Godfrey ambaye tutazungumza naye mawili matatu na atatuelezea machache kuhusiana na shindano hilo. Labda Godfrey utuambie tu kwanza shindano hili la uandishi wa insha linalenga nini na shabaha yake ni nini hasa?
Okay, asante sana. Ni swali zuri. Ni kwamba katika shirika la World Vision, yani World Vision International, tunayo kampeni inayosema ni jukumu la kila mmoja kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo ni World Vision International, lakini kwa Tanzania tukaona tuende na kampeni hiyo, lakini tukaenda specific kwenye mimba na ndoa za utotoni. Kwa hiyo kwa Tanzania tunasema kwamba ni jukumu letu sote kutokomeza mimba na ndoa za utotoni. Kwa hiyo tukaona sasa ili kuweza kutokomeza hizo ndoa na mimba za utotoni, tukaona sasa watu wengi wanawasemea watoto. Tukaona sasa watoto wenyewe kumbe wanaweza kuzungumza. Kwa hiyo tukaona tutumie modality ya kwamba watoto wao wenyewe waweze kuzungumza, lakini waweze kuzungumza kwa namna ipi sasa? Waweze kuzungumza kwa kuandika. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anaweza asizungumze ukiongea naye, lakini ukimpa karatasi anaweza kuzungumza vizuri. Kwa hiyo tukaona tuwape watoto waweze kuzungumza, watoe maoni yao, ni namna gani wanafikiri hizi ndoa za utotoni na mimba za utotoni zinaweza kukomeshwa, na ni sababu zipi ambazo zinaweza zikasababisha hizi mimba za utotoni na ndoa za utotoni, lakini ni nini sasa wanakiomba kwa serikali na wadau wengine ili sasa hizi mimba na ndoa za utotoni ziweze kutokomezwa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu inaonekana kwamba ni vitu ambavyo vinawakosesha ndoto zao, lakini ni aina ya ukatili ambao watoto wanafanyiwa. Kwa hiyo tukaona sasa wao wenyewe waweze kutoa maoni kwa kuandika.
Tunafahamu kwamba tayari hao washindi 10 wamekwishapatikana. Lakini mpaka sasa hivi nini hasa kinaendelea kuhusiana na shindano hili?
Washindi 10 wamepatikana kwa sasa hivi. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kwa siku ya kesho tutakuwa sasa tunahitimisha, na tutahitimisha kwa kuweza kusherehekea nao kwa pamoja, lakini kuwapa zawadi wao kama washindi, lakini pia na kutoa zawadi kwa shule ambayo imetoa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu, ambazo hizo zawadi sasa tutaziweza kuzitangaza kesho kwenye hiyo siku la tukio ambayo tunategemea Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge ambaye ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa ndo mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kukabidhi zawadi na kusherehekea pia na hawa watoto.
Na ni vigezo gani hasa ambavyo mmekuwa mkivitumia ili kupata waandishi bora wa insha?
Vigezo tunavyovitumia, tunaangalia mtoto kwa maana mpangilio ambao kwanza ameuonyesha mpangilio wa hiyo insha yake. Lakini kigezo kingine tunaangalia ni mawazo aliyoyatoa. Kwa maana je, mawazo haya aliyoyatoa je yana reflect kile ambacho sisi tunakitaka? Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, lakini tunaangalia vitu vingi, amepangilia vipi, zile paragraph zake zimekaa namna gani, uandishi wake hasa uko vipi, ameanza vipi, amehitimisha vipi.
Kwa hiyo ni vigezo vingi sana ambavyo tulikuwa tunavitumia, na hili shindano tulikuwa hatulifanyi peke yetu, tumelifanya kwa kushirikiana na TAMISEMI lakini pia na Wizara ya Elimu. Na TAMISEMI na Wizara ya Elimu ndo walikuwa wanaratibu usahihishaji wa hizo insha kuanzia shule za msingi mpaka kitaifa. Wao ndio wameratibu. Sisi tulikuwa tunaratibu kwa maana ya kupeleka mchakato, lakini ile technical tulikuwa tunashirikiana nao TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tulitumia njia hiyo kwa sababu tukaona wao wako na utaalamu zaidi kwenye hayo maeneo.
Naam, tukiwa bado kwenye masuala haya ya mashindano, lakini dunia inaadhimisha siku ya kusoma na kuandika. Unadhani swala hili la uandishi wa insha lina faida kiasi gani katika siku kama hii?
Lina faida sana kwa sababu kwanza hili linaleta motisha. Linaleta motisha kwa watoto wenyewe lakini pia na watoto wengine. Kwamba kumbe kuna umuhimu wa kujua kusoma na kuandika, kwa sababu ukijua kusoma na kuandika unaweza ukatoa mawazo yako ambayo yanaweza yakawa yanaleta ujenzi wa jamii yako na wa nchi yako. Na hili tukio letu lime draw attention kubwa sana, na watoto wengi wamekuwa appreciated kwa maana kwamba wamevutiwa sana na wengi wanatamani kushiriki ili na wao waweze kushinda kwa mashindano mengine. Kwa hiyo inaleta tija sana kwa sababu inaleta hamasa kwa jamii, kwa watoto wenyewe, lakini pia hata katika international community.
Nakushukuru sana. Ni Godfrey huyu ambaye tumekuwa tukizungumza naye wakati huu sasa, na baada yake ninao pia wanafunzi kama ambavyo nilikujulisha awali ambao ni washindi ama miongoni mwa washindi wa insha hizo. Genevieve, hongera sana.
Asante.
Uliwezaje wewe kuandika insha mpaka kuwa miongoni mwa washindi?
Kwanza kabisa katika uandishi wa insha nilifuata maelekezo ambayo yalitakiwa katika uandishi wa insha, hatua zote, nikafuata idadi ya maneno tuliyoambiwa tuandike. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo ilinifanya mimi kushinda, kwa sababu nilifuata maelekezo yote ambayo yalihitajika.
Na hii insha yako nadhani ina faida gani hasa kwa wale ambao wataisoma, kwa wanafunzi wenzako na kwa jamii kwa ujumla wake?
Faida yake ni kwamba wanaweza kujua nini kinasababisha watoto wakapata mimba na ndoa za utotoni, wanaweza kujua madhara yake endapo mtoto atapata mimba katika umri mdogo. Pia wanaweza wakaelimika kupitia ile insha niliyoiandika.
Unadhani kusoma na kuandika kumekusaidia kiasi gani wewe kwenye uandishi wako wa insha na kuwa miongoni mwa washindi?
Kusoma na kuandika kumenisaidia kwa sababu nisingekuwa najua kuandika, nisingeweza kuiandika insha, na nisingekuwa najua kusoma, nisingeweza kutafuta vitu ambavyo vinatakiwa niandike katika insha yangu. Kwa hiyo kusoma na kuandika kumenisaidia niweze nikaiandika insha yangu kwa ufasaha na hatimaye nimeweza kushinda.
Asante sana sana. Kwenda kwa Arthur, na wewe unadhani ni kitu gani hasa kimekusaidia mpaka ukawa miongoni mwa washindi kwenye hili shindano la insha?
Kitu kilichonisaidia kwanza ni kuzingatia maelekezo tuliyokuwa tunapewa wakati tunaandika hii insha, na tuliambiwa kuzingatia pointi zilizokuwa tumeambiwa tuandike.
Pointi gani umeambiwa muandike?
Kama pointi zisizopungua 4 kila sehemu, yani katika insha yote kuwe na pointi 8 na hitimisho lazima uandike.
Haya, unakumbuka vizuri kile ambacho umekiandika. Unadhani jamii itafaidika vipi kwa wale ambao watafanikiwa kuisoma?
Jamii itafaidika kwa sababu vitu nilivyoviandika wakivisoma wataelimika na watajua madhara ya ndoa na mimba za utotoni na jinsi ya kuepuka ndoa na mimba za utotoni.
Leo hii pia wakati dunia inaadhimisha siku ya kujua kusoma na kuandika, wewe kujua kusoma na kuandika unadhani kumekusaidia kiasi gani ili kufanikisha hiki ambacho umekifanya na kuwa miongoni mwa washindi?
Kusoma na kuandika kumenisaidia kwa sababu bila nisingejua kusoma nisingeweza kujua naandika kitu gani, na nisingeweza kuandika, ningekusanya booklet ikiwa haijaandikwa chochote.
Genoveva, hongereni kwanza, hongereni sana. Genoveva, wapo wanafunzi wenzako wengine ambao wamekuwa wakati mwingine hawajitokezi kwenye mashindano ya namna hii. Unadhani nini tatizo na unawaeleza nini siku ya leo ukiwa umepata nafasi hii, wakiwa wanakusikiliza na kukuona?
Napenda kuwaambia kuwa wajitahidi na wenyewe kushiriki katika mashindano kama haya kwa sababu yanaweza kuwasaidia katika uandishi. Kuna vitu vingine wanaweza wakawa hawavijui, watakavyokuwa wanaandika hii insha wanaweza wakapata kitu kipya ambacho hawakifahamu na kuweza kukielewa na kisha kutoa elimu kwa watu ambao hawakijui.
Na wewe unadhani kwa nini wanafunzi wenzenu wengine vijana wamekuwa wakihofia labda kujitokeza kwenye mashindano ya aina hii, lakini nyewe mmekuwa miongoni mwa watu ambao ni majasiri, mmejitokeza na kuibuka washindi? Unawaeleza nini siku ya leo?
Naambia kwamba wao wanashiriki kwa sababu yana manufaa mengi. Kwanza yanasaidia jamii wanasaidia kuelimisha jamii kuhusu ndoa na mimba za utotoni na
Malizia na nini inasaidia kwenye mambo mbalimbali ya, lakini pia wataweza kujua namna gani hasa kuepuka vile vitu ambavyo havitakiwi hususani ndoa na mimba za utotoni, si ndio?
Ndio.
Haya, nakushukuru sana. Hawa ni watoto ambao tumekuwa tukizungumza nao hapa, Arthur Joseph kutoka shule ya msingi Soria, lakini Genoveva Mwakihaja na yeye ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi Jangwani. Labda kwa kumaliza na kwa kuhitimisha, mratibu, tusikie kutoka kwako baada ya mashindano haya sasa, mengi umeshayaeleza, itahitimishwa hapo na spika kuwa mgeni rasmi, lakini una neno gani hasa la kuieleza jamii wakati tunapozungumzia haswa masuala haya ya mimba za utotoni?
Labda mimi nataka kuiasa jamii kwamba ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Yaani haukubaliki kabisa. Ukatili wowote haukubaliki. Na specific hasa kwa tukio hili ni kwamba ndoa za utotoni hazikubaliki, na mimba za utotoni hazikubaliki. Kwa maana sasa jamii tuchukue initiative za kuweza kuwalinda hawa watoto dhidi ya hiyo mimba na ndoa za utotoni. Lakini pia na wadau wengine wa maendeleo na serikali, viongozi wa dini wote kwa pamoja. Ndio maana tunasema kampeni inasema ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili dhidi ya watoto, tunatokomeza mimba na ndoa za utotoni. Kwa hiyo kila mtu ni jukumu letu, na ndio maana tuko hapa na nyie waandishi wa habari ni jukumu lenu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo tukipiga kelele, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa sehemu yake aliyopo, ukiwa sokoni, ukiwa wapi, upige kelele dhidi ya ukatili wa watoto. Kwa hiyo nafikiri tutatokomeza, lakini tukikaa kimya ni watoto tunasema kwamba ni wale ni kundi ambalo liko kwenye hatari zaidi ya kufanyiwa ukatili, na tusipo take initiatives, tutakuwa na jamii baadaye ambayo imefanyiwa ukatili na wenyewe wataendelea kufanya ukatili kwa sababu walishafanyiwa ukatili.
Yeah. Lakini tunapozungumzia njia mbalimbali za kukomesha masuala ya namna hiyo, kuna vyanzo. Nadhani nini hasa chanzo na kinasababisha hasa kuwepo na vitu vya namna hiyo?
Vyanzo vipo vingi. Kwa sababu kuna vile vyanzo ambavyo vinasema kwamba vya kitamaduni, utamaduni wetu ambao tuna nani, lakini pia kunazo pia hata wakati mwingine kuna hizi sera mbalimbali na sheria ambazo wakati mwingine zinakinzana. Kwa hiyo kutokuta kama sera pia zinakinzana, pia kuna watu pia wanatumia loophole hiyo hiyo kuhakikisha kwamba wanafanya ukatili kwa sababu kuna baadhi ya labda ya sera ambazo hazija meji vizuri. Kwa hiyo tunatamani kwamba sera pia na sheria mbalimbali ziweze kurekebishwa ili ziweze kutoa sasa mwanya wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalindwa.
Nakushukuru sana. Naam, ni Godfrey Kisemba huyu mratibu wa jinsia, uchechemuzi na kampeni kutoka World Vision Tanzania, lakini nilikuwa nao pia Genoveva Mwakihaja, yeye ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi Jangwani, pamoja na Arthur Joseph. Basi kwa pamoja mimi niwashukuru sana na niwakaribishe tena wakati mwingine Azam TV. Karibuni sana na kushukuru sana mratibu.
Asante sana.
Haya basi, wakati huu nakurudisha mtazamaji kwa wenzangu walioko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na Morning Trumpet, kwa ajili ya kuendelea na mwisho wa siku basi kuhitimisha kipindi hiki. Nikushukuru kutoka Dodoma. Jina langu ni Joyce Mwakalinga, nyuma ya kamera yuko Heri Kisoki.
Naam, shukran sana Joyce. Asante sana kwa hayo ambayo umetujuza. Na kwa hapa studio, kama ambavyo awali tulikujuza, tuko na Michael Kamukulu ambaye ni mratibu wa Kiufunza kutoka Twaweza. Fursa mbalimbali zinakosekana na kama ambavyo tumewasikia wanafunzi na mratibu yule kuhusiana na masuala ya kusoma na kuandika, mtu anapata fursa kama hivyo, mwanafunzi anaandika insha na zipo nyingi. Hivi kuna nchi yoyote duniani pengine ambayo imefikia 100% ya watu wake kufahamu kusoma na kuandika?
Ndiyo, kuna nchi kadhaa. Mfano mzuri ni Luxembourg. Sidhani kama kuna nchi ya Kiafrika yoyote.
Na wao wamefanya nini kufikia hapo, na sisi tunaweza pia kufanya nini?
Yes. Yeah. Kwanza kuna utashi wa kisiasa. Hilo ni jambo la msingi sana katika mafanikio ya kuwa na kiwango kikubwa cha watu wanaweza kusoma na kuandika. Hata mambo mengine tofauti na elimu, inabidi uwe na utashi wa kisiasa.
Kwa maana gani?
Kwa maana kwamba umeamua kama taifa, mmeamua kama serikali, mmeamua kama wananchi kwamba nguvu yetu tunaiweka huku. Kuna mfano mmoja kwa takwimu hizi za World Bank na UNESCO, ni 70% ya nchi zote duniani ambazo zinaweka asilimia chini ya 4 ya pato la taifa lao kwenye elimu. Ina maana ni 30% tu ya nchi wanaweka zaidi ya 4% ya pato la taifa la ndani kwenye elimu.
4%.
Tanzania wenyewe tuko chini ya 4%, tuko kwenye 3 na uchafu. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu kubwa ya dunia kuna namna ambavyo kuna umuhimu hatujaweka. Ndio maana naongea utashi wa kisiasa. Na siasa inaweza ikapush maamuzi mengi tu, yakiwemo haya ya kielimu. Lakini vitu vingine ambavyo tunatakiwa kuvizingatia, hizi takwimu nyingi zinaongelea kuanzia miaka 15 na kwenda juu. Lakini tujiulize kuanzia miaka 0 mpaka 15 tulikuwa tunafanya nini? Na angalau 15 ndio kipindi cha kutoka primary kwenda sekondari kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunafanya nini huku mwanzoni? Tuna mifumo gani ya ufundishaji na ujifunzaji? Wanafunzi wetu vijana wanaandaliwaje? Tunawapima vipi kujua kama wanajua kusoma au hawajui kusoma?
Au kuandika.
Kwa hiyo inabidi kuanzia chini kwenye mifumo. Bahati nzuri serikali inafanya vizuri, mitaala imeboreshwa sasa hizi kuna mtaala wa KKK kusoma, kuandika na kuhesabu. Serikali inasisitizia sana pale. Lakini nafikiri tukiwa na utashi, tukaweka gharama zaidi, bajeti kubwa kule, tukaweka mikakati, tunaweza tukafika mbali. Lakini pia tuende tupime. Usio unasema tunafanya vizuri, tumepanda, lakini una uhakika gani kama kweli tumepanda? Kwa hiyo utashi wa kisiasa, kuweka bajeti ya kutosha, kuweka mipango mikakati na madhubuti, na tuanzie chini kabla ya kufika hiyo 15 na kuendelea.
Kufika 15. Kuna hili umelizungumza hapo awali la kwamba kwenye asilimia kubwa ya hili kundi ambalo limebaki sasa la wasiojua kusoma na kuandika, kwa kiasi kikubwa kuna wanawake. Unadhani nini ambacho kinaweza kikafanyika pengine kuongeza idadi, pengine wanawake na wenyewe kwa kiasi kikubwa wakapungua kujua kusoma na kuandika?
Labda nirudi huko. Bahati nzuri pia rais tuliye naye saizi ni mwanamke. Wanasema nchi ni yao sasa hivi. Nchi ni yenu.
Nchi ni yetu sote.
Yeah.
No.
Tunaongelea sana usawa, usawa wa kijinsia, usawa. Kama tunaongelea usawa, kuna equality, kuna equity, sitaki kuingia huko ndani. Kama tunaongelea usawa na kweli tunautimiza, kama mama anaongelea anaitafuta 50-50 hata kwenye uongozi, kwa nini ishindikane kwenye elimu? Na ni rahisi. Unajua ukisema watoto wote nataka labda tuwe na uwezo wa kusoma na kuandika kwa kiwango cha 100%, tayari wanafunzi wa kike umeshaweka mle. Kwa hiyo sidhani kama, labda nitoe mfano, kuna mpango mkubwa ambao serikali yetu imepata fund kutoka nje, nafikiri World Bank, mpango wa Boost wa kuboresha elimu. Mojawapo ya malengo ya vitu ambavyo wanataka wavifanye na wavitimize ni kuwezesha wanafunzi wa level ya darasa la pili kuweza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu angalau 50% ya hawa wanafunzi. Sasa unaona Boost kutoka kwa wakubwa walio fund na serikali, bado tunaitafuta 50%.
World Bank.
Sijui wao wananipata. Bado tunaitafuta asilimia, tunaitafuta nusu. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani tuko nyuma. Lakini tukiwa labda tuitafute 100 Na tufanye hiyo inclusiveness ya watoto wa kike na wa kiume bila kubagua, tutafika mbali. Mimi wala sina wasiwasi.
Lakini pia pengine kuna haja pia ya watu wenyewe kuwa na jitihada binafsi za kupunguza hili mbali na kutegemea serikali, sio?
Hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Lakini turudi nyuma tufikirie. Jitihada itakayotoka kwa mzazi ambaye alishia darasa la pili, alishia darasa la saba, haiwezi ikafanana na jitihada ya mzazi ambaye amefika mbali. Na tunajua asilimia kubwa ya Watanzania hawajafika elimu za juu. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya wadau binafsi, mashirika, serikali.
Sasa wakati ule Hilda ameuliza hapo kwamba kuna nchi ambazo wamefika 100%. Ukataja nchi ambayo akilini mimi nilikuwa hata sijaifikiria, lakini sasa nikarudi nikaa nimefikiria kule nyuma ulikozungumza awali kwamba pengine kuna haja pia ya ukagusia kwamba kwa kiasi kikubwa maeneo ambayo yamekuwa na changamoto ya ili kundi la watu ambao wana changamoto ya kusoma na kuandika, kuna sababu pia za kiuchumi.
Luxembourg.
Sasa ulivyokuwa unajibu hilo nikajua pengine utataja nchi ambazo zina uchumi mkubwa. Kwa kumbe kuwa na uchumi mkubwa pia wakati fulani sio kwamba ndo kuna uhusiano wa moja kwa moja na ili swala la kusoma na kuandika, sio?
Sio lazima, japokuwa inachangia kwa kiasi kikubwa.
Inachangia kiasi kikubwa.
Labda niseme kwamba kuna vitu vingi, kuna uchumi, lakini nimeongelea utashi wa kisiasa ambao hautubagui sisi hapa. Hata kama nchi yetu bado inaendelea, iko kwenye kundi la nchi maskini, tukiamua tunaweza tukajiondoa kwenye ile swala. Na actually hiyo elimu na kujua kusoma kuandika inaweza ikatufanya tuondoke kwenye kundi la umaskini. Lakini tu nihitaji labda factors nyingine.
Sasa nikukatishe tu hapo kwa muhtasari tupate habari, alafu ukirejea tutakuja kuendelea.
Okay. Asante sana.
Shukrani Michael.
Shukrani sana kwa habari hiyo Hilda. Tuko vizuri na bado tunaangazia tukiwa tunamalizia malizia sasa mjadala kuhusiana na siku ya kimataifa ya kufahamu kusoma na kuandika ama World Literacy Day, tukiwa na mgeni hapa Michael Kamukulu ambaye yeye ni mratibu wa Kiufunza kutoka Twaweza. Tulikuwa tunazungumza jambo hapa kuhusiana na uhusiano uliopo kuhusiana na kile ambacho kwa umekizungumza kwamba wakati fulani idadi ya watu kujua kusoma na kuandika, pengine shida hii changamoto pia wakati fulani inakuwa inasababishwa na changamoto za kiuchumi. Na ulipokuwa unazungumza mfano wa nchi, mimi nikatajia pengine utataja nchi kama Marekani na ukaniambia hapa tukiwa fair kwamba wao wana 99%, lakini pia inafuatana na idadi ya watu ambao wapo katika nchi fulani. Hivyo kumbe idadi pia na mzigo ambao nchi kama nchi inakuwa nao pia nao inaweza kuwa changamoto wakati fulani kufikia 100% kwenye idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika, sio?
Ndio. Ndio. Inaweza ikawa changamoto au ikawa fursa kulingana na unaichukuliaje.
Fursa pia.
Kama Luxembourg ni ina population ni kama watu 600,000 karibia na nusu nchi nzima.
Wanafikika wote.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna unafuu fulani kwenye kutekeleza sera fulani fulani ikiwemo za kielimu. Inawezekana watu wengi wanajuana kwenye nchi yani kama mjini yani kitu kama hicho. Kwa hiyo hata kama unataka kutekeleza sera, kuifuatilia inakuwa sio nzuri, lakini pia pato lao la taifa ni zuri sana.
Right.
Ukiangalia per capita ya kwao ni karibia dola 72,000. Tanzania hapa tuko kwenye 2,000, unaweza ukalinganisha. Kwa hiyo lile pato ambalo kila mwananchi anapewa, kila mtu anapewa kwa ajili ya elimu yake inakuwa ni rahisi kuendelea. Lakini tukiongelea hilo swala, na bahati nzuri tuko kipindi hiki cha kwa Tanzania tumemaliza kufanya sensa, tunatarajia mwezi ujao.
Sensa ya watu na makazi.
Tumekuwa tukiona ni uite mlipuko wa ongezeko la Watanzania la idadi ya watu, na pia kuna baadhi ya maeneo kama Dar watu wanahamia sana kutoka kwingine.
Idadi ya watu. Kutoka mikoani.
Sasa unajipanga vipi kwenye sera yako ya elimu kuweza kufika hivyo viwango kwenye miaka 5, miaka 10, miaka 20 inayokuja? Usipoplani kwa miaka 20, miaka 50 inayokuja, utajikuta umechelewa kila mara. Kwa hiyo lazima tujipange. Utahitaji madarasa mangapi? Ukianza kujenga madarasa kwa takwimu ya saizi bila project miaka 10, 20, utaendelea kufail. Usipoangalia trend za mabadiliko ya duniani, kwa sababu saizi unajua watoto wanajifunza kuandika insha pale, lakini saizi kuna article, sijui LinkedIn, sijui wapi, sijui kama unanielewa. Zamani tulikuwa sijui unajifunza kuandika Telegram na vitu kama hivyo. Sasa hivi inabidi ujue simu
Simu za maandishi. Sasa hivi sijui kama watoto hata wanasoma simu za maandishi.
sijui. Lakini nafikiri unaweza ukaanza kuona kwamba inabidi tuanze kufikiria kufundishana hata namna ya kutuma email unapokuwa kazini, namna ya kuandika barua vizuri kisasa, namna ya kutuma message ya kawaida. Hayo mambo lazima uyajue, lakini zaidi ya hapo ujue ukiingia kwenye mtandao ni information gani utajua hii ni sahihi, Hii ni uongo, hii ni ya upotoshaji. Inabidi tufikie hizo level.
Kwa ufupi pengine tukiwa tunamalizia, kuna haja ya kutathmini na kuangalia pengine kufanya mabadiliko au pengine kubadilisha kipimo cha kupima kwamba huyu mtu ana elimu au hana.
Ndio.
Kwa mfano umegusia hapo kwamba pengine miaka ya nyuma unaweza kusema, kwa mfano umezungumza kwamba elimu sio kuandika jina ama kujiandika jina lako ama nini, kwamba pengine mtu anaweza akaenda dukani akarejesha chenji. Kipindi hicho tunajifunza simu ya maandishi. Umegusia kitu kwamba pengine sasa hivi mtu atakiwa hapa aone pia au ajue pia namna ya kutuma email akiwa kazini. Pengine kuna haja kumbe ya kubadilisha vipimo kwamba kama zamani tulikuwa tunampima mtu ana elimu kwa hiki, basi pengine sasa hizi tuongeze hiki na hiki na kutokana na maendeleo ya teknolojia.
Yeah, nahisi umegusia pazuri sana, na ndio maana tunaona nishaiongelea kipindi fulani kuna mismatch. Mtu anatoka sekondari na division 1, anatoka chuo na first class, second class, lakini ingia kwenye uhalisia anapotea kabisa.
University,
Ni kwa sababu tunajua na huu mfumo ulivyo hujabadilika kwa kipindi kirefu, dunia imebadilika.
chenga.
Kwa hiyo tunachokihitaji sokoni sio mara nyingi tunachokihitaji tunachopata kwenye mfumo wetu.
Kipata.
Yeah.
Naam, asante sana Michael, tunakushukuru sana kwa hayo ambayo umetujuza kwa siku ya leo.
Nashukuru sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, Michael Kamukulu ambaye ni mratibu wa Kiufunza, lakini kwa upande wa Dodoma tulikuwa na Joyce Mwakalinga akizungumza na wanafunzi, waandishi wa insha pamoja na mratibu wa masuala haya ya uchechemuzi na kampeni. Tunahitimisha hivi Shajara kwa sasa, tutarejea baada ya mapumziko.